Niko na boy fulani waga nani train, especially siku za mguu wa boy have fun na mimi jo, because miguu ikuwagi mchezo jo. Oof.
Leg day, mi naambia msee kaa leg day yako unakuanga ukichapa ukismile smile hivi ukichekacheka hapo hivi. Hakuna kitu unafanya. Juzi nimeingia TikTok live nikifanya leg day hapo Hood Gym. Juzi tu Monday.
Yeah.
Na nikapiga zoezi fiti, but towards the end of my leg workout siku hizi na cramp vibaya sana. Ona cramp huku kwa tumbo, ukanda obliques, hapa hivi kwa abs hapa juu, especially hapa ab ya juu ya left, ndio?
Yes.
Lats zina cramp. Alafu sasa zingine hamstring na calf. Bro, unapigwa na cramp kutoka chini mpaka juu. Unakaanga tu hivi tu. Unaambiwa sasa unaumia lakini hawaelewi vile unawaambia.
Yeah.
Alafu unajua cramps ni funny juu huwa zina happen most of the ni muscle tu imecontract alafu ikashindwa kuachilia. So the only way you can heal a cramp si vile unaonanga wase wakiichapachapa ama kuifinyafinya ama nini. Ni ulale tu in a position yenye hauactivate any muscle. Then you just breathe in through your nose, breathe out through your mouth. Deep breaths. Unalala tu. So hujui zita take how long kutoka.
Yeah.
So like yangu last nikifanya Monday kuna steps kaa 5 za mwisho za lunges sikumaliza. Na hiyo kwanza nasikia ni inaninyang'anya confidence yangu bana, kwa sababu nikumaanisha sikufanya homework fiti. But watu wa TikTok walikuwa concerned sana. Which is good. And I appreciate. But ni kitu you happen. Hata wale saliwaambia ni kitu you happen every leg day. Hata next week Monday najua nita cramp. Mind you, nakuwa nimekunywa chumvi kama 10 grams before niingie workout. During the workout mimi kunywa chumvi na hydrate na kunywa maji, but apparently hizo cramps zimenilemea mbaya.
Yeah.
So na consider kwenda kuangalia kidneys zangu vile zinafanya kazi.